Na leo siku ya tarehe 1 mwezi Disemba tumekutana na ubalozi mdogo wa China kuweza kujadili suala zima la kuboresha na kuimarisha jengo la ZBC Radio ambalo lipo Raha Leo. Tumekuwa na mazungumzo marefu na tumejadiliana kwa kina kabisa juu ya vipi tunakwenda kulitengeneza au kulifanyia ukarabati mkubwa lile jengo, kwa sababu ni jengo ambalo la muda mrefu, lina historia kubwa na ni jengo ambalo lina historia baina ya serikali hii ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na serikali ya watu wa China. Kwa hiyo tunashukuru mazungumzo yamekwenda vizuri na mpaka sasa tutasaidiana katika baadhi ya ukarabati, lakini vile vile ipo haja sasa ya ukarabati mkubwa pia kufanywa na kuzingatiwa katika bajeti ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Hilo kama Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumelichukua na tutalifanyia kazi na tutahakikisha jengo hili la Raha Leo, jengo la kihistoria kabisa, linaendelea kuvutia na linaendelea kutumika na watu tofauti tofauti, ikiwemo pia wafanyakazi kuweza kupata mazingira mazuri ya kufanya kazi ambao wanaishi mle, lakini wasanii pamoja na watu wa filamu, wasanii wa nyimbo, wasanii wa filamu na wasanii wa maigizo ya madogo madogo waweze na wao kulitumia jengo lile, lakini si watu wa Zanzibar tu kwa maana ya wazawa, hata watu kutoka katika mataifa mengine ya nje waweze kuja na kutumia jengo la studio za Raha Leo. Kwa hiyo tumeshukuru sana ubalozi mdogo wa China kwa mashirikiano yao, na pia wameweza kutuambia kwamba kuna kikosi ambacho kilikuwa kinafanya ile kazi kimemaliza muda na wanatarajia muda si mrefu kuleta kikosi kipya. Tunaahidi kama serikali ya Mapinduzi Zanzibar kushirikiana nao ili kuweza kuhakikisha tasnia hii ya habari inaendelea kufanya vizuri. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.